Hivi mume wangu, wewe unafanya kazi gani? Maana tangu tuwe wote mi sijui unafanya kazi gani, ila tu naona unatoka asubuhi unarudi usiku, siku nyingine hurudi kabisa, ila sijui ni kazi yako. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniambie unafanya kazi gani.
Mke wangu, mi naona haina haja sana ya wewe kujua kwamba nafanya kazi gani. Ambacho inabidi uzingatie ni kwamba kwani humu ndani hauli? Si unavaa, unapendeza na pesa nakuachia pia. Wewe shukuru Mungu kwa hilo, sio lazima uyajue mambo mengine. Sawa mke wangu?
Lakini na haki ya kujua mume wangu kazi unaoifanya.
Ni kweli una haki ya kujua, lakini mi naogopa sana wanawake kwa sababu wengi wenu hamna siri. Mwana?
Kwani mnajuana?
Eh? Samahani, karibuni niwahudumie bosi.
Sawa, sasa tulikuwa tunaulizia vyumba vipo?
Vyumba vipo. Kipo chumba cha 25,000, lakini pia 30,000, 40,000 mpaka 150,000, lakini hata cha 200,000 pia kipo.
Ah, hiyo bei ghali kwanza achana nao. Mimi nataka tu cha chumba faster faster. Si unajua tena. Shika bosi.
Bosi, samahani, ujue leo yani ninakuwa na mawazo kwa sababu niko na furaha kubwa sana. Yaani Mwenyezi Mungu leo kaamua kunibariki. Sawa, na nilivyokuona hivyo nimeamua nikubariki na wewe. Bosi, nimeamua nikubariki. Unajua nikubariki nini?
Ehe.
Hiyo hela weka nayo. Hicho chumba mimi nafanyaje? Nalipia. Kwa sababu Mungu kanijalia leo nimepata pesa nyingi sana nazo hapa. Kwa hiyo nakupa ofa tu nakulipia mteja wangu.
Au kwa sababu umeniona peskari nini?
Unajua bosi, kuna muda unajaribu kutoa sadaka.
Ndio. Mhm. Yeah.
Vipi? Ni mke wako eh?
Hapana, si unajua tena watoto wa mjini babu, kama nilivyokuambia. Huyu ni mke wa mtu, japokuwa mume wake mimi simfahamu kwa aina yoyote na wala hajawahi kunionyesha hata picha. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi waga najipigia mipasi sana, afu dakika za mwisho namaliza kibingwa. Yaani mtoto fulani hivi ambaye mpaka mimi mwenyewe kuna muda ananizingatia. Si unajua tena?
Oh, sawa boss.
Yeah.
Vipi unamlipaga shilingi ngapi? Nyie najua mnalipaga hela sana kwa mabinti.
Boss vipi, mbona unaulizia sana?
Nataka kujua.
Lakini kwa sababu wewe reception, watu kama nyinyi mnakuwa mna siri nyingi sana, siri kubwa sana ambazo mnazificha ndani ya mioyo yenu. Si unajua tena?
Ni kweli.
Yeah. Kuhusiana na kumlipa, hizi hela zenyewe aga anazingatia mimi yeye mwenyewe kulingana kwamba mume wake anaonekana kidogo zipo zipo japo anazitafuta.
Yani yeye mwenyewe anakulipia.
Uhakika kaka. Mabichi boy.
Safi sana. Yani mume wake anatafuta huku anampa, yeye anakuja anakulipia.
Na uhakika mzee.
Sawa boss.
Tuandike majina chap chap mwanangu hapo.
Nishaandika nadhani.
Jina umesahau jina kaka?
Jina nimeandika tarehe tu.
Umeandika jina?
Unaitwa nani kaka?
Yeah, tarehe. Just Lizo Kibua. Ukipenda niite Lizo, Mnyamwezi fulani hivi, sina mambo mengi, ni kujipigia tu mipasi yangu yani.
Nashukuru nimekuona live. Just Lizo Kibua.
Kibua.
Au unapenda wewe kufumaniwa wewe?
Hamna kawaida kaka, vitu vyetu hivi.
Isije ikakutokea hata siku nyingine kama leo, siku nyingine tena.
Hamna.
Okay.
Okay, sasa
Saini.
hapo sasa tumemaliza kaka.
Yani kwa kuwa nakuonaga unanifurahisha, ndio maana hata hiyo hela weka nayo, mimi nitakulipia huko boss.
Usijali, nipe funguo na sisi ungenipa funguo ili tu tuyamalize kaka.
Sawa. Ni chumba namba 7.
Lakini pia kwa jinsi ambavyo nilivyoona hii hoteli nahisi kama vile kuna namna labda vyakula nini vinywaji hamna.
Ndio. Oh, nilisahau pia. Da, nisamee sana. Leo na furaha iliyopitiliza. Ndio kuna vyakula lakini pia vinywaji. Kwa hiyo utachagua nikuletee chakula gani? Kuna wali nyama, makange, nyama choma na vyakula kadhalika kama pizza vile.
Sasa kwa sababu sisi tuna short time ili aweze kumwahi mume wake, mume wake na yeye sijui sijajua anafanya kazi gani, lakini katika harakati za moja na mbili inabidi nipige kama vile masaa 3.
Ndio. Tatu.
Yeah, nasema
Mume wake atakuwa anafanya benki.
Kazi benki huenda.
Utakufa, you will die.
Kwa hiyo sasa sikia, kuna kitu kingine sasa, kipindi ambacho unaita kinywaji.
Ndio.
Kinywaji. Hakikisha sasa unaletea vitu vyetu kaka.
Vitu gani?
Vile vya 7 days watu wanapenda sana kuvita Bukavu.
Bukavu kutoka kule.
Bukavu. Kwa wenzetu kule Kongo.
Kalanga foto.
Foto. Usisahau kaka.
Wala usijali.
Hivyo nitavilipia, usijali.
Nitakupa cha bure. Kumbe kwa mke wangu namhudumia, alafu yeye pesa nampa kidume mwingine. Yaani mwanaume natoa kinakwenda kula kidume kingine. Ah, wanawake. Ndio maana mmekuwa marafiki na nyoka.
Sasa mama, tujiandae sasa tukafanye tukaoge. Yaani hapa tukifika ni mate na makisi. Si unajua zile. Aga.
Adija.
Yes, boss.
Sikia. Chukua frying fish 3 alafu peleka chumba namba 7.
Sawa boss.
Lakini pia usitoke mpaka mimi nifike.
Sawa boss.
Simama pale pale, sawa?
Sawa.
Fanya hivi.
Amna, wewe enda tu kaoge. Maana mimi nilitoka nyumbani nishaoga kabisa.
Yaani unajua tangu umefika hapa haupo huru kabisa, yani ni kama vile mtu fulani hivi ambaye anashuka shuka ovyo. Shida nini mama? Au hujakipenda chumba tu hapa?
Hapana.
Shida nini? Hii hoteli mbona safi tu fresh? Au tuongeze labda renki kidogo, labda tuchukue cha 35,000. Sasa uniambie mwana, unajua mimi nakupenda mama. Aniambie.
Lakini baby,
Au basi acha tu utaharibu. Usitie neno utaharibu. Ngoja mimi nikaoge. Alafu tukifika hapa ni kujimwae tu. Yaani ni malume malume malume, yaani ni aga aga.
huu naye sijui vipi. Mimi nataka nimwambie ukweli, yeye ananiambia nitulie. Ila leo nimejua kuyakanyaga kwa babake. Pita.
Themanini mabosi zangu, chelewa kidogo. Amani dada. Bosi ni mke wa bosi. Niliyekuja siku ile nyumbani kwake nikakukuta.
Ndio mimi ndugu yangu.
Vipi na hapa? Na umekuja na mwanaume mwingine?
Yaani wewe acha. Unachokishangaa wewe, mimi nimeshangaa mara 100 zaidi. Na katika siku ambayo nimevurugwa katika maisha yangu. Hii siku ya leo nimevurugwa ise.
We.
Huwezi amini. Siku zote mimi sijuagi mume wangu anafanya kazi gani.
Ngoja nikae kwanza.
Leo ndo nakuja hapa namkuta. Just imagine nimekuja na mwanaume mwingine, halafu nakuta mtu anayetuhudumia ni mwanaume wangu. Toba.
Ah? Chombo ya bosi inakuja kuliwa kwenye ofisi nayofanyia kazi.
Tena pasina oga, kiujasiri kabisa bwana.
Ah, blaza.
Eh.
Kaka, ndio umeniletea ile Bukavu yangu nini?
Eh. Hebu sikiliza.
Hayo iache kaka.
Unajua nikwambie kitu? Nataka nimsaidie. Basi mwambie. Okay. Mambo asiwe mengi, sawa. Ulisema huyu ni mke wa mtu, si ndio?
Una maana gani kwamba mume wake ndo amefika labda amekuja kumuulizia au kuna watu wamepeleka ushakunaku au wewe mwenyewe ndo umepiga simu? Sijakuelewa kaka hapo. Yaani dada vua, yaani mimi nimekuja kaka nilete mkongo, achana na masuala ya kunani. Yaani hayo masuala mengine achana nayo. Wewe nipe vumbi nipige niondoke. Kama mfanyakazi, afu mfanyakazi mwenyewe hapa akifika namna gani vipi utanipasia mfanyakazi kwa sababu kama vile nimekuelewa. Fanya hivyo.
Haya. So nataka mkongo? Huu hapa.
Blaza, mbona kama unanipiga baba?
Sasa kama hajakwambia huyo, mimi ndo mume wake.
Mume wake?
Unataka kujua mara ngapi bwana? Kaka, unauliza majibu?
Ah, hii michezo hii sikia blaza, sikiliza kwa makini. Wewe mwanangu mimi mjini kitambo mwanangu, umesikia? Alafu nilikuona mwanangu kipindi ambapo nilipoingia tu mwanangu ukaanza kunisalandia, yaani ukaanza kumsalandia demu wangu mwanangu ile, yaani unajikuta ile ndio pesa yako umemiliki, si ndio? Wasikia mwanangu, namtaka meneja. Oa, wewe binti, kapata meneja, kapata boss, changamka.
Bosi ndo huyu. Huyu ndo bosi wetu. Naona mtaka bosi gani?
Kaka, umepagawa? Naona hujanywa pombe. Umechanganyikiwa na nini? Huyu ni mke wangu mimi na mimi ndo bosi wa ile eneo lote. Sijui bosi gani unamtaka au sijui meneja gani unamhitaji wewe. Kaka, wewe ni fundi sana wake za watu, si ndio? Huyu ni mke wangu mimi. Hebu kuona umefika pale nikataja jina lake.
Eti mwana anachosema ni sahihi au?
Mwambie ongea kwa mdomo. Usisuuze kichwa mwana. Kumbe ni malaya kiasi hicho.
Nisamehe mume wangu.
Be, yaani mimi malaya de.
Naomba unisamehe mume wangu.
Yaani brother sikiliza. Yaani hapa
Nisikilize kwa makini. Huyu hapo ni mke wangu mimi. Na huyo bosi unayomtaka ndo mimi.
Hapa bora niache ndala.
Aha, wewe Rams ndio nilikuwa natafuta sana. Kwanza nimekupata.
Rams, kwa nini haipaswi kupatikana?
Ukijua ukweli kila kitu kitabadilika.
Kweli ukawa siri ya wengi.
Eti ama amekwambia kila kitu? Amekwambia nini haswa?
Kwa nini Rams umeogopa?
Aku mimi
Karata.
Karata imeniletea maswali, majina yameandikwa ndani.
Hii kitu mpaka niambie Victor. Hii kitu mpaka niambie Victor. Mambo ya karata hii mpaka italeta shida. Ha? Lazima nimwambie. Kumbe hata ndio yeye ametokelezea. Oya Victor.
Vipi ndugu yangu?
Vipi Amo, ulikuwa unatakaje?
Kuna kitu nataka nikwambie ambayo inahusu Rams.
Rams? Kwani kuna nini kimetokea?
Ndio. Nataka nikwambie kwamba usimwamini Rams sana, maana kuna kitu anakuficha.
Ha? Amo, unamaanisha nini?
Kuna kitu ambacho Rams anakuficha ambacho hataki wewe ujue. Nataka nikwambie, ukijua ukweli kila kitu kitabadilika.
Basi niambie ukweli huo.
Uenda kwenye ulikuwa unaenda kisha nitakutafuta baadaye.
Karata ni siri gani? Karata ni siri gani? Kila mtu anauliza.
Aha, wewe Ramsi ndio nilikuwa natafuta sana. Kwanza nimekupata. Wewe.
We Victor, mbona unakuja kwa fujo hivyo? Kwani kuna nini kinaendelea?
Wewe ndio nimetafuta sana sana. Rams, kuna kitu unakificha wewe. Amo ameniambia kila kitu.
Eti Amo amekwambia kila kitu? Amekwambia nini haswa? Na kuhusu nini?
Amo ameniambia kila kitu. Na mpaka nimeanza kukutilia shaka.
Victor, usiamini kila kitu unachoambiwa. Sometimes hizo vitu zenye unaambiwa inaweza kuwa uongo kunichafulia mimi jina.
Unamaanisha nini?
Wewe umemwamini?
Basi wewe niambie ukweli.
Victor, venye mimi naona hii maneno kama kuna mtu anajaribu kutugonganisha.
Nani huyo?
Ah, sijui, lakini Amo anajua ukweli kuliko anavyosema.
Kweli ukawa siri ya wengi. Karata imeniletea maswali, majina yameandikwa ndani.
Kuna watu hapa kweli jamani?
Odi.
Kumbe huko. Njoo kwanza nje, kuna kitu nataka tuongee kidogo.
Vipi kaka?
Niko fiti sana.
Umenifumania leo? Si kawaida yako. Otherwise mbona umefika hapa kaka?
Kuna kitu inanisumbua, nataka tuzungumze kidogo na wewe.
Kuna kitu inakusumbua?
Ndio.
Vipi? Sawa kiasi. Acha nikuletee kiti blaza, ama uko sawa unaweza simama.
Hapana.
Naona umezeeka kidogo.
Ni story ndefu. Ni story ndefu.
Kaka, saa vipi? We umekuja hapa kutafuta nini? Kwa sababu si kawaida yako. Alafu unaona unalia shida, unalia shida. Shida ni nini? Unataka nini hapa?
Jamani mambo yameanza kuwa magumu.
Blaza. Ama ni kuhusu, unaongea kuhusu Ramsi na Victor?
Ndio.
Hey, nilikuambia usicheze na watu bila kujua mwisho wao. Sasa angalia.
Unajua sasa mimi niko na wasiwasi kwa sababu wameanza kunishuku.
Kila siku mimi naambia vijana wenzangu, ukianza jambo kaka, yafaa uwe na moyo na yafaa ukianza jambo ukamilishe jambo. Usianze jambo na ambalo huwezi kamilisha kaka.
Sasa nitafanya aje niweze kusort hizi matatizo ambayo iko?
Ai, kaka. Ila mimi ninachokuagiza ama ninachokuambia kaka, kama umeanzisha mchezo huu itabidi uwe tayari sana kukabiliana na matokeo yake yote.
Lakini kaka, kuna siri ambayo hawa watu wakijua itakuja leta tatizo.
Siri?
Ndio.
Tuseme hapa katikati kuna siri.
Kuna siri hapa katikati.
Na umengoja nini kuniambia kaka? Siri gani hiyo kaka?
Huwezi amini kile ambacho nataka kukuambia.
Sawa kaka, ila kwani ni siri ipi hiyo? Mbona unabaki kimya kaka? Nimekuuliza ni siri gani hiyo?
Hivi Victor na Ramsi hawajui kwamba ile karata bado ipo?
Karata?
Ndio.
Karata gani?
Ile karata ya zamani ambayo mtu yeyote akiipata ataweza kujua ukweli wote.
Hivi na uliificha wapi?
Nilificha mahali ambapo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza pata.
Nimeshasikia hiyo siri yenu yote.
Victor,
Umefika lini huku Victor?
Nimekuwa hapa tangu mlipoanza kuzungumzia kuhusu hiyo karata.
Hey, Victor, hujui kile ambacho unazungumza wewe?
Ati nini?
Ndio, hujui.
We, na kumbe kaka, mambo ya siri hayafai kuongewa hivi hivi.
Usitishiwe na kijana, amesikia, acha tuambie amesikia nini. Wewe umesikia nini? Ni nini wewe umesikia? Umesikia nini?
Basi mniambie hiyo karata iko wapi?
Waulize, mbona mmejisanya hivi? Kwani kuna nini hapa kinachoendelea?
Rams, tumepata kitu ambacho kitatuambia ukweli wote.
We, Victor, ni kitu gani hicho haswa?
Karata.
Kwa nini Ramsi umeogopa?
Haku, mimi? Ah, mbona mimi sijaogopa?
Ramsi, ila uso wako unasema vingine. Hauendani kabisa na matamko yako.
Oya, nawaambia hivi, na karata hiyo haipaswi kupatikana.
Kwa nini? Eh? Unamaanisha nini Rams? Kwa nini haipaswi kupatikana?
Mbona story ya majamaa mimi sielewi kaka.
Kumbe na wewe Rams unaifahamu?
Mambo yanabadilika, kuna siri moyoni, hakuna anayesema. Tila anajua, lakini ananyamaza. Ramsa akitafuta jibu, njia inafungwa. Karata ni siri gani? Kwa nini kila mtu anaficha? Karata ni siri.
Amo, unasema hakuna mtu ambaye anajua sehemu hii?
Ndio.
We, Amo, basi mbona mi naona alama hapa?
Alama gani?
Hii ina maana gani?
Mbona mimi sikuacha hii alama hapa nikiondoka?
Nye, ina maana kuna mtu ametutangulia mahali hapa?
Inawezekana.
Ndio, lakini mimi siamini. Hii ndio karata. Hii ndio karata.
Ndio, hii ndio karata. Hii ni mbeba siri zote.
Acha niifungue.
We, Victor, usifungue, usifungue hii karata. Usifungue.
Kwa nini?
We, Victor, tafadhali nakuomba, usifungue hii karata. Maana ukifungua hii karata, siri zangu zote zitajulikana. Sikie mimi, usifungue hii karata.
Kwa nini unataka nisifungue?
Fungua hii karata, nataka nijue siri na mbichi.
Ha? Haya ni majina yetu.
Nilijua tu hii karata siku moja ingepatikana.
Ramsi, sema ukweli, hii karata uliipata wapi?
Haku, mimi hii karata sikuiba. Mimi nilipewa na mtu hii karata.
Sasa tuambie sasa hivi, nani alikupatia hii karata?
Mwenye alinipea hiyo karata aliniambia niifiche hadi muda wake sahihi.
Muda sahihi umefika.
Umefuata nini hapa?
Jua tu lazima mngekuja hapa.
Wewe ndio uliandika majina ambayo yako kwenye karata?
Hapana.
Sasa ni nani huyo?
Ramsi, tulia. Si mimi niliyeandika majina haya, ila namjua aliyefanya hivyo.
Tila, anaweza kuwa nani huyo hasa?
Si. Hata nikuelezee kivipi, ni mtu na ambaye nyinyi hamjui bado. Hamjapata historia yake ama habari yake.
Kwa nini majina yetu yako kwenye karata?
Victor, swali mzuri sana. Hii ni kwa sababu kila mmoja wenu hapa ana sehemu ya siri hii.
Nikwambie Tila, mimi sijui chochote katika siri hii.
Sikiza Amo, wewe unajua zaidi sana kuliko wewe unavyodhani.
Haya, tuambie ukweli wote.
Sikizeni niwaambie, ukweli huu hautakuwa rahisi kuupokea mnavyofikiria. Hapa kuna kizungumkuti.
Unasemaje wewe?
Shusha pupa bana. Tunachokifanya hapa, wacha tuandamane twende manyumbani, nitawaelezea kila kitu ambacho mtataka.
Haiye, karata ni ya nani?
Kwani kuna siri gani hii? Acha niende tu.